Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yangu matumaini yu mzima wa siha njema, mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika KAPU la HABARI, nikuwasilishie yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo, kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Zuberi Mgaya hapo baadaye. Awali ya yote, mtazamaji, tuangazie mukhtasari wake. Maandalizi kuelekea maadhimisho ya siku ya Mashujaa Julai 25 mwaka huu yamekamilika, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi. Viongozi wa dini mkoani Kigoma wapigwa msasa katika kukabiliana na vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Katika habari za kimataifa, serikali ya Brazil yaungana na Afrika Kusini kesi ya ICJ dhidi ya Israel. Naam, mtazamaji, nikukumbushe, mbali na kufuatilia taarifa yetu ya habari kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza kuyapata matangazo haya kupitia YouTube akaunti ya Mahaasin TV Official Channel. Tuanze habari za kitaifa kutoka jijini Dodoma. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema maandalizi yote yamekamilika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya Mashujaa Julai 25 mwaka huu 2025 yatakayofanyika katika uwanja wa Mashujaa jijini Dodoma, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko akizungumza mara baada ya kukagua maandalizi ameeleza umuhimu wa siku ya Mashujaa katika kuwakumbuka mashujaa waliotoa maisha na nguvu zao kupigania uhuru.
Siku hii maalum kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaenzi na kuwaheshimu mashujaa wetu waliotoa maisha yao, nguvu zao na sadaka zao kwa ajili ya uhuru, amani na maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo itakuwa siku muhimu sana kwa taifa, siku muhimu sana kwa nchi yetu, lakini siku muhimu sana katika kujenga uzalendo wa nchi yetu tunapowakumbuka mashujaa wetu hawa ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuiletea heshima nchi yetu. Sababu hiyo tutawakumbuka mashujaa wote waliopoteza maisha yao katika uwanja wa vita, wale waliostaafu baada ya kulitumikia taifa kwa uaminifu, na wale waliopata majeraha katika kulinda nchi yetu kwa nguvu zao zote.
Aidha, Dr. Biteko ametoa wito kwa vyombo vya habari kushirikiana na serikali katika kuelimisha jamii juu ya historia, thamani na mchango na sababu ya kuendelea kuwakumbuka mashujaa hao.
Kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya mashujaa, naomba kutoa wito kwa wananchi wote walioko Dodoma na wengine kutoka nje ya Dodoma kushiriki kwa wingi kwenye tukio hili adhimu, ili siku yetu iwe siku yetu sote, siku ya kukumbuka Mtanzania mwenzetu aliyesimama kwa ajili ya taifa letu. Vivyo hivyo, naomba na ninyi waandishi wa habari mlioko hapa pamoja na vyombo vyenu na pia na mitandao ya kijamii, shirikiane na serikali katika kuelimisha jamii juu ya historia ya mashujaa wetu, thamani ya mchango wao, sababu ya sisi kuendelea kuwakumbuka kila mwaka katika tukio kama hili.
Maadhimisho ya kitaifa siku ya kumbukumbu ya mashujaa hufanyika kila mwaka Julai 25 kwa lengo la kuwakumbuka mashujaa waliopoteza maisha yao katika uwanja wa vita, waliostaafu baada ya kulitumikia taifa kwa uaminifu na wale waliopata majeraha katika kuilinda nchi yetu. Naam, mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma, tunaelekea jijini Dar es Salaam. Serikali kupitia wakala Wa mabasi yaendayo haraka DART imetangaza maboresho ya huduma ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka kwa kuanza mchakato wa kuwaondoa watoa huduma wa sasa katika barabara kuu za mwendokasi ikiwemo barabara ya Morogoro kwa kutokana na kushindwa kwa watoa huduma hao. Hatua hiyo imewekwa wazi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maboresho hayo, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kupunguza adha ya usafiri kwa wakazi wa jiji hilo.
Mabasi yaendayo kwa kasi na miundombinu yake kwa ujumla, kimfumo na kiutendaji, yanakuwa kwa chini ya ofisi ya Mheshimiwa Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na mimi kama mkuu wa mkoa niko kwenye wizara hiyo. Maelekezo yetu tangu mwanzo yalikuwa tengenezeni mabasi, ongezeni mabasi kwa mujibu wa mikataba. Lakini kwa kuwa hilo halikufanyika kwa wakati, kilichofanyika sasa, taratibu zote za kuwapata watoa huduma wengine kwenye barabara kubwa zimekamilika. Na ndio maana katika wale ambao nimewataja, barabara hii ya Morogoro na barabara nyingine ambayo inaanza, hamjanisikia nimetaja UDART.
Chalamila ameeleza baadhi ya mabadiliko yaliyofanyika na DART chini ya TAMISEMI ikiwemo ujio mabasi ya VIP, akitolea ufafanuzi uwepo wa nafasi ya UDART kuendelea kutoa huduma endapo watakidhi vigezo.
Yatakuja pia mabasi ambayo yatakuwa ni VIP class. Kwa yule mtu ambaye anataka kupanda, atapanda magari yake, yana kiyoyozi, nauli itakuwepo pale, atakwenda zake vizuri kula nako anakokwenda. Sasa UDART ataendelea kuwa ni mtu wa huduma au hataendelea? Ukweli ni kwamba ataendelea kuwa ni mtu wa huduma kama ataendelea kukidhi vigezo kama mtu wa huduma mwingine ambaye DART na Wizara ya TAMISEMI kwa ujumla watamwona na kidhi kutoa huduma hizo. Tunahitaji mabasi mapya, mabasi mazuri. Unayo huna? Ninayo, utaingia. Huna, hutaingia. Tunahitaji mifumo ya kielektroniki katika mifumo yetu ifanye kazi zake vizuri. Unaipinga, unaikataa, hautafanya kazi. Tulikuambia leta mabasi 200, umeleta mabasi 70, tunakuondoa kwa sababu umeidanganya serikali.
Awali mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiwa ameongozana na mtendaji mkuu wa DART Dr. Athman Kihamia pamoja na mkuu wa wilaya ya Ubungo Wakili Albert Msando wamefanya ukaguzi wa mwenendo wa usafiri huo katika kituo cha Kimara Mwisho na kuonesha kutoridhishwa na ufanyaji kazi wa mabasi hayo.
Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena mwendokasi. Watu wanaingia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika na mpaka kuna kata alipropose labda tuingize hata mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani, video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani, video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio adhima Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Naam, mtazamaji, tunaachana na taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam, tukaendelea kuzitazama habari za kitaifa. Tunaelekea mkoani Kigoma katika kuelekea uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais wa mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU katika mkoa wa Kigoma imewajengea uelewa viongozi wa dini na kuwataka viongozi hao kutokuwa nyenzo na mipango ya kufanikisha vitendo vya rushwa. Taarifa yake Emmanuel Matinde kutoka mkoani Kigoma inasomwa hapa studio.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma Bi Asha Kuriko wakati wa semina kwa viongozi wa dini iliyolenga kuwajengea uelewa kutambua vitendo vya rushwa vinavyofanyika na namna ya kuchukua hatua ikiwemo kuripoti vitendo hivyo kwa vyombo husika. Awali imeelezwa katika semina hiyo na mkuu wa dawati ya elimu kwa umma TAKUKURU mkoa wa Kigoma Ibrahim Sadik kuwa wamekuwa wakipokea malalamiko mengi kuhusiana na viongozi wa kidini kujihusisha na vitendo vya ubadhirifu katika nyumba za ibada na wakati mwingine kuruhusu wanasiasa kutumia nyumba za ibada kufanikisha mipango yao ya rushwa kwa kujua au kutokujua.
Sasa sisi tusiwe pati ya hao. Tunajua rushwa ni dhambi. Sasa na sisi tunajua viongozi wa dini wana hofu ya Mungu. Sasa tunatamani na jamii nzima iwe na hofu ya Mungu. Tunatamani Watanzania wote wawe na hofu ya Mungu. Kila tunalolifanya tulifanye kwa kumtazama nani? Mwenyezi Mungu. Tukiwa tunafanya hivyo, rushwa itafanya nini? Itapungua, si ndio? Kwa hiyo tumewaita hapa ili na nyinyi mtusaidie kupeleka ujumbe huu kwa wananchi, lakini haswa kwa hawa wapiga kura Ambao wataenda kupiga kura. Si mnaona zoezi lilianza juzi hapa, na wengine vikao vimefanyika majumbani kwenu, si tunajua.
Baadhi ya viongozi wa dini waliohudhuria semina hiyo wamewatolea wito waumini wao na wananchi wote kwa ujumla kutokubali kurubuniwa na wanasiasa kwa vitu vidogo vidogo na kuuza haki yao.
Kwamba rushwa inapofusha watu macho. Kwa sio vizuri sana kupokea rushwa. Na kwa hiyo kupitia semina hii naomba kutamka wazi kama kiongozi wa dini kwamba naonya na kuelekeza na kukaripia waumini wetu kwamba katika kipindi hiki wasihadae, wasidanganywe na wagombea, wala wasijishirikishe kwenye vitendo hivi vya rushwa, kwa sababu rushwa inakatazwa na Mwenyezi Mungu.
Kwamba tusikubali hawa viongozi mbalimbali kuja kutulaghai kwamba kutupa chochote kwa ajili kuhakikisha kwamba waumini wanawachagua. Hapana, kila muumini aidha kila kiongozi ambaye anapaswa kuingia katika swala zima la uchaguzi basi aingie kwa sifa zake na tuone kwamba huyu ni kiongozi sahihi ambaye anapaswa kuchaguliwa.
Ninawaomba akina mama wote tujitahidi sana tusipoteze haki yetu ya msingi. Unapewa rushwa leo, chenji ndogo ama nguo moja, lakini inakutesa ndani ya miaka 5. Tujitahidi tusimame imara, kwa kuwa sisi wamegundua ni dhaifu wa kuweza kupokea rushwa. Embu tukawe sababu ya kuwaonesha kwamba tunajitambua kwa sasa.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Kigoma. Mtazamaji, tunaendelea kusalia kanda ya magharibi. Tukitoka mkoani Kigoma tunaelekea mkoani Katavi. Sekta ya afya mkoa wa Katavi imeanza hatua za awali za kutekeleza mkakati wa kukabiliana na magonjwa mapya ya mlipuko na yale yanayojirudia rudia kwa kuyatambua maeneo hatarishi yanayochochea kuendelea kuwepo kwa magonjwa hayo. Taarifa kutoka mkoani Katavi inasomwa hapa studio na Hilal Sefuriani.
Utekelezaji wa mikakati hiyo umetangazwa na mganga mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Jonathan Budenu katika kikao cha tathmini ya huduma za usafi wa afya mazingira pamoja na huduma za maji safi na vyoo vijijini. Dr. Budenu amesema lengo ni kufikia makubaliano ya kile kinachoenda kufanyika katika jamii ili iweze kupata uelewa kuhusu afya mazingira.
Mkoa wetu kila mwaka umekuwa ukipata mlipuko wa kipindupindu kwa sababu matumizi ya vyoo, matumizi sahihi ya unawaji wa mikono bado ni changamoto katika maeneo mengi. Agizo moja la Makamu wa Rais, tuweze kutambua maeneo yote ambayo ni hatarishi kwa magonjwa ya mlipuko. Sasa hivi kuna magonjwa ya mlipuko yanayotokea mapya na magonjwa ambayo yanajirudia rudia. Kila mmoja aliyetoka kwenye halmashauri yake akaassess, akaweze kuona kwamba ni nini ambacho atakiona na tuweze kuwa na mkakati mmoja.
Kwa takwimu zilizopo zinaonesha kuwa mkoani Katavi uwepo wa vyoo bora ngazi ya kaya ni asilimia 66.3 ya vyoo bora, sawa na idadi ya kaya 129,646. Idadi ya kaya zinazotumia vitakasa mikono ni asilimia 48.43 na kaya ambazo zina vyoo ni asilimia 0.1 pekee.
Sasa hii hali ya uwepo wa vyoo bora bado hairidhishi. Sasa kwa mwananchi wa kawaida vijijini anaweza kaona kwamba ni hali ya kawaida tu, lakini ukirudi nyuma kwamba kwa nini tunakuwa na mlipuko wa hayo magonjwa kubwa wakati fulani, ni kwa sababu hatuna matumizi sahihi ya vyoo ambavyo tunahitaji kuvitumia. Lakini tunapozungumza ni vyoo bora na sio bora vyoo tu. Sasa madhara yake tumeyaona, reti ya mlipuko imekuwa ni kubwa.
Akizungumza na waganga wakuu wa halmashauri pamoja na maafisa afya, katibu tawala mkoa wa Katavi Albert Msovela amewataka kuendelea kuchukua tahadhari na kujikinga dhidi ya magonjwa ya mlipuko kwa kujenga uelewa mpana wa matumizi ya vyoo bora katika jamii.
Toke maofisini twende tukafanye supervision, tukakague nyumba kwa nyumba, kaya kwa kaya, tuone matumizi ya vyoo, lakini ujenzi wa vyoo bora katika kaya zetu, kwa sababu bila kwenda kukagua ukasubiri taarifa, hatutakuwa na takwimu ambazo ziko sahihi. Leo hii ni fedheha kuzungumzia masuala ya matumizi ya vyoo karne ya 21. Bahati nzuri tumefungua, Mheshimiwa Rais amezindua dira 2050, dira ya maendeleo. Kwa hiyo tuna dira ambayo ina mambo mengi, kwa tunaanza kuzungumzia vyoo. Hebu tutoke, wananchi waelimishwe, elimu itolewe kwa kiasi kikubwa na madhara yake ya kutokutumia vyoo na unawaji wa mikono.
Tutoe shukrani zetu za dhati, lakini tukuahidi Mambo yote ya muhimu ambayo umeyatoa kama maelekezo umeyapokea na tuko tayari kushirikiana na timu zilizopo kuyatekeleza.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kunatupa fursa ya kutoka Tanzania bara na kuelekea visiwani Zanzibar, katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, tukianza kisiwani Unguja. Kikosi cha zimamoto na uokozi kituo cha Mwanakwerekwe kwa kushirikiana na wananchi wamefanikiwa kuopoa mwili wa Suleiman Bakari Suleiman mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa Binguni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, baada ya kuzama kwenye kisima cha maji wakati akitoa pampu ya maji. Taarifa kutoka kisiwani Unguja inasimuliwa hapa studio.
Mkuu wa kituo cha zimamoto na uokozi Mwanakwerekwe, mrakibu wa zimamoto na uokozi SF Bakari Haji Simai, akizungumzia tukio hilo lililotokea Julai 21, 2025 majira saa 12 jioni, ameeleza hatua alizochukua hadi kufanikiwa kuopoa mwili wa mzee huyo.
Tumepata taarifa kutoka makao makuu ya zimamoto kwamba kuna mtu ameingia kisimani Binguni. Hatua tuliochukua, tumefika katika eneo la tukio saa 2:07, tumekuta mwili huo uko ndani ya kisima. Tumefanya jitihada za kumuokoa. Tunatoa wito pia kwa jamii kwamba visima vizingatiwe, jinsi ya kufunikwa, mafuniko yake, kwa sababu kisima tumekikuta kiko hali sio nzuri. Na katika kufanya usafi katika visima pia tuangalie na watu ambao tunawaingiza katika visima hivi.
Mkuu wa wilaya ya Kati SF Rajabu Ali Rajab, mara baada ya kuwasili na kushiriki zoezi la uokozi, amewataka wananchi kuchukua tahadhari zote zinazotakiwa wanapofanya shughuli za uchimbaji na usafishaji wa visima ili kuepukana na madhara yanayoweza kujitokeza.
Na mimi kama mkuu wa wilaya nimepata taarifa saa 12:30 asubuhi ya leo kutoka kwa sheha wangu wa shehia hii kunipa kwamba amenitaarifu kuwepo kwa hilo tukio, na mara baada ya kunitaarifu tukafanya mawasiliano na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na tumeweza kuwapata wenzetu wa zimamoto na tuwashukuru, wamefika kwa wakati mzuri na wamefanya kazi nzuri, sababu mara tu baada ya kufika kazi haikuwa kubwa sana kwao. Kwa hiyo wamefanya jitihada kwa kutumia vifaa walivyokuwa navyo, wameweza kuopoa mwili na sasa wapo kwenye taratibu zao za kuwakabidhi polisi kwa ajili ya kwenda hospitali.
Akithibitisha kupokelewa kwa mzee huyo, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano hospitali ya Mnazi Mmoja Ali Azizi Masud amesema baada ya vipimo wameukabidhi mwili wa marehemu kwa ndugu na jamaa kwa ajili ya mazishi.
Tulipokelewa mwili wa marehemu ambaye huyu ameletwa na askari polisi wa kituo cha polisi Tunguu kwa kushirikiana na kikosi cha zimamoto na uokozi. Huyu marehemu ametambulika kwa jina la Suleiman Ramadhan Suleiman, miaka 56, mkazi wa Tunguu Mjonga. Huyu marehemu anasemekana ameingia katika kisima maeneo ya huko huko Tunguu Mjonga. Mwili wake tayari umeshafanyiwa uchunguzi na ameshakabidhiwa kwa ndugu zake kuendelea taratibu za mazishi.
Wito wangu kwa wananchi, tuwe waangalifu sana tunapotumia hivi visima hivi, na tuwe karibu na wenzetu, majirani zetu, kujua mwenendo, hasa kuzingatia kwamba visima tunavyovitumia ni vya wazi na vina changamoto nyingi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tunaendelea kusalia visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, tukielekea sasa kisiwani Pemba. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kisiwani Pemba imeeleza kuridhishwa na kasi ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya Chake Chake Wete kwa kipande cha kilomita 18.6, ikimtaka mkandarasi anayetekeleza ujenzi huo kuhakikisha anajenga kilomita 3 zilizobakia ili kukamilisha barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 22.3. Taarifa yake Jumaa Seif kutoka kisiwani Pemba inasomwa hapa studio.
Afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kisiwani Pemba, Ibrahim Swaleh Juma, akizungumza wakati wa ukaguzi uliofanywa na wafadhili wa mradi huo, kampuni ya Saudi Fundi kutoka nchini Saudi Arabia, ameeleza matarajio ya kukamilika kwa wakati kutokana na kasi ya utekelezaji wa mradi huo.
Tumejenga sasa hivi kilomita 18.6 tayari zina lami, Na tayari zinaendelea kumalizia zile side drain kwa maana ya infrastructure nyingine zinazohusiana na ujenzi wa barabara, ikiwemo mitaro, kuweka alama za barabarani, lakini pamoja na road marking, ndio kazi ambazo hivi sasa zinaendelea. Wananchi naamini wote wanaopita kwenye ile barabara wanaona kile ambacho kinafanyika. Barabara hii ya Chake Chake Wete nayo inamalizika kwa wakati ambayo umepangwa. Muda upo ambao tumeshapanga na mkandarasi, utakapofika mwezi wa Oktoba, mwishoni wa mwezi wa Oktoba 2025, barabara hii tayari iwe imekamilika.
Ili kufikia azma ya kukamilika kwa wakati mradi huo uliofikia asilimia 86 utekelezaji, mkandarasi ameiomba serikali kulipa fidia kwa wakati kwa wale wote ambao maeneo yao yameguswa na mradi.
Kilomita 18.6 ziko kwenye single carriageway, kwa kifupi ni njia moja, na pia kuna sehemu ya kilomita 3.6 ambazo ziko mjini kule Wete zitajengwa njia mbili. Kwa sasa mradi huu tuko kwenye asilimia 86 ya physical progress na 63 ya financial progress, ambapo kazi kubwa iko kwa kule mjini ambapo kutakuwa na underground storm water pamoja na walkway.
Serikali iweze kulipa zile nyumba ambazo zime encroach construction corridor ambazo tayari zimeshafanyiwa tathmini na ziko wizarani, lakini kwa muda sasa hawajalipa. Tunategemea kabisa kwamba hizo zikilipwa tutakuwa tumeondoa swala moja. Swala la utilities zingine za maji ambazo tunazifesi ziko within the contract.
Kwa upande wake, kamishina wa fedha za nje kutoka ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Yusufu Ibrahim Yusuf, amesema serikali imejipanga kuondoa changamoto zote zinazoweza kukwamisha ujenzi wa barabara hiyo,
ikiwemo swala la ulipaji fidia wa kipande cha mwisho kinachoingia mjini pale Wete, na kuna takriban ya nyumba kama 64 hivi bado zinasemekana ziko eneo la usawa wa barabara, kwa linamfanya mkandarasi kushindwa kuendelea mbele. Lakini pia kukawa kuna changamoto moja ilielezwa, uwepo wa miundombinu ya umeme na pamoja na miundombinu ya maji. Mkandarasi alikuwa anajaribu kusisitiza juu ya umuhimu wa hii miundombinu hii kuondolewa ili aweze sasa kuendelea na ujenzi kwa kipande kile kilichobakia cha kilomita 3 kutoka eneo la Wete kuingia mpaka Wete mjini na hatimaye kumalizikia eneo la bandarini, bandari ya Wete.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Na poza kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Zuberi Mgaya ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Zuberi Mgaya kwa upande wa habari za kimataifa.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limetangaza kuwa litalazimika kusitisha msaada wa chakula na lishe kwa watu milioni 1.3 katika eneo lililokumbwa na machafuko zaidi kaskazini mashariki mwa Nigeria mwishoni mwa mwezi Julai kutokana na hifadhi yake ya chakula na virutubisho vya lishe kumalizika. Akizungumza hali hiyo, mkurugenzi wa WFP nchini Nigeria David Stevenson amesema zaidi ya watu milioni 31 nchini Nigeria wanakabiliwa na njaa kali, ikiwa ni idadi ambayo haijawahi kushuhudiwa. Aidha, ameongeza kuwa operesheni za WFP kaskazini mashariki mwa Nigeria zitaporomoka kabisa bila ufadhili wa haraka na endelevu. Kwa mujibu wa WFP, watoto wadogo ndio watakaoumia zaidi kwa sababu kliniki zaidi ya 150 zinazosaidiwa na shirika hilo katika majimbo ya Borno na Yobe zitalazimika kufungwa na hivyo kukatisha matibabu ya lishe kwa zaidi ya watoto 300,000 walio na umri chini ya miaka 2, hatua itakayoweka katika hatari kubwa ya utapiamlo. Stevenson ametahadharisha kuwa watu wengi wakikosa msaada watalazimika kuhama wakitafuta chakula na hifadhi au hata kujiunga na makundi mengine ili kuweza kuishi. Kwingineko ni serikali ya Brazil imetangaza rasmi Jumatano kuwa iko katika hatua za mwisho kuwasilisha hati ya kujiunga kama mshirika wa upande wa Afrika Kusini kwenye kesi inayoendelea katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ, ambapo Israel inatuhumiwa kutekeleza uhalifu wa mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa taarifa Wizara ya Mambo ya Nje ya Brazil, nchi hiyo itajiunga rasmi na kesi hiyo ambayo tayari imeungwa mkono na mataifa kama Colombia, Libya na Mexico, huku mengine yakionyesha waziwazi uungwaji mkono. Kesi hiyo iliwasilishwa kwa mara ya kwanza na Afrika Kusini mwezi Disemba 2023 mbele ya chombo hicho cha juu kabisa cha haki ya Umoja wa Mataifa, ikidai kuwa mashambulizi ya kijeshi ya Israel huko Gaza yanakiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kuzuia na kuadhibu mauaji ya kimbari ya mwaka 1948. Katika maamuzi yake ya awali yaliyotolewa Januari, Machi na Mei 2024, ICJ ilitaka Israel kuchukua hatua zote zinazowezekana kuzuia vitendo vya mauaji ya kimbari, ikiwa ni pamoja na kutoa misaada ya dharura ya kibinadamu ili kuzuia balaa la njaa. Hatua ya Brazil inaongeza msukumo mpya wa kidiplomasia dhidi ya Israel ambayo inazidi kujikuta katika presha kubwa ya kimataifa kumaliza vita vya Gaza vilivyochochewa na shambulio la Hamas tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 dhidi ya Israel ambayo ilisababisha vifo vya mamia ya raia wa Israel. Na tukitamatisha habari za kimataifa, kiongozi mkuu wa ujumbe wa Urusi katika mazungumzo na Ukraine, Vladimir Medinsky, amesema viongozi wa nchi hizo mbili inapaswa wakutane baada ya mkataba wa amani kuwa tayari kutiwa saini, si vinginevyo. Medinsky ameyaeleza hayo mbele ya waandishi wa habari baada ya pande hizo mbili kuhitimisha duru ya tatu ya mazungumzo mjini Istanbul, Uturuki siku ya Jumatano. Mjumbe huyo wa Urusi ametangaza msimamo huo baada ya waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov aliongoza ujumbe wa Kiev katika mazungumzo ya Istanbul kupendekeza hapo awali rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Ukraine Vladimir Zelensky wakutane mwezi ujao ili kujaribu kuvunja mkwamo uliopo. Medinsky hata hivyo amesema mkutano wa ana kwa ana kati ya Putin na Zelensky hautakuwa na maana isipokuwa baada ya makubaliano kukamilika rasmi. Medinsky ameendelea kueleza kwamba ili mkutano huo ufanyike, lazima kwanza wakubaliane juu ya masharti ya makubaliano na kuwa na uelewa kamili wa ajenda zake. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa yale ambayo umetuandalia na kutusimulia kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha Kapu la Habari kwa siku ya leo, tuangazie muhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Maandalizi kuelekea maadhimisho ya siku ya Mashujaa Julai 25 mwaka huu yamekamilika, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi. Viongozi wa dini mkoani Kigoma wapigwa msasa katika kukabiliana na vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Katika habari za kimataifa, serikali ya Brazil yaungana na Afrika Kusini kesi ya ICJ dhidi ya Israel. Naam, na kwa nukta hiyo mtazamaji, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah muda na wasaa kama huu.
Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha Kapu la Habari, mimi ni Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za kitaifa, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Zuberi Mgaya, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kama ambavyo unaletwa kwenu na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA. Hadi siku na wakati mwingine tena, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na viwango vya chini vya joto ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Kwa maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, viwango vya chini vya joto vinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 19 hadi 23. Lakini kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 9 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, maeneo ya ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Rukwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Lakini pia kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo machache hususan yale ya pwani yetu ya kaskazini kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kiwango cha chini cha joto kwa nyuzi joto 19. Kwa mkoa wa Dodoma kiwango cha chini ni nyuzi joto 14 hadi 15. Na mkoa wa Mwanza kiwango cha chini nyuzi joto 17. Mkoa wa Kilimanjaro kiwango cha chini ni kati ya nyuzi joto 15 hadi 16. Na mkoa wa Mbeya kiwango cha chini ni kati ya nyuzi joto 9 hadi 11. Na mkoa wa Morogoro kiwango cha chini nyuzi joto 15 hadi 16. Na mkoa wa Arusha kiwango cha chini nyuzi joto 13 hadi 14. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu.
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.